Bwana,
Shwari, ni aje kaka?
karibu kwenye studio zetu za CFM Tanzania.
Da, aisee, nashukuru sana na nashukuru pia kwangu imekuwa ni baraka kufika hapa. Kwa hiyo nashukuru pia kwa nafasi mlionipa. Inshallah tuendelee kufanya kazi.
Jana tujakuona uwanjani kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Shida ilikuwa nini? Shabiki mkubwa wa Simba.
Unajua kuna sababu mbili ambazo zimepelekea mimi nisiende kwenye ule mchezo. Sababu ya kwanza ni DM yangu imejaa vitisho sana. Watu wanatishatisha bana, tukiona uwanjani tunakupiga na nini na nini. Alafu sababu ya pili ni wale bodyguard ambao nilikuwa nimepanga kwenda nao jana. Wale bodyguard wakawa wana shughuli nyingine wanaifanya, wakaniambia bwana Mchome, kwa muda unaopanga tutakuwa kwenye sherehe, kwa watu tuweza kuhudhuria kwenye swala lako. Ndio maana nikashindwa kwenda uwanjani jana. Yaani sasa hivi napoenda uwanjani nahitaji ulinzi. Unajua kazi ninayofanya ni ngumu. Kuambia watu ukweli, ukweli unauma sana. Kwa hiyo nahitaji ulinzi na nitatembea na bodyguard kwa niaba ya usalama wangu. Na nitoe onyo na rai kwa mashabiki ambao wanahitaji kunifanyia fujo. Chochote kitachowakuta bodyguard wangu atakachowafanyia watakuwa wameyataka wenyewe. Mimi natembea na bodyguard sio kwa niaba ya kutisha mtu, ni kwa niaba ya usalama wangu. Ya namna hiyo.
Uonaje?
Mchezo ulikuwa sio mbaya sana kulinganisha na iliyopita, ila ulikuwa ni mbaya. Ushaelewa? Kwa sababu Coastal Union ni timu ndogo na walivyocheza walikuwa wanapishana na Simba, ushaelewa? Tulipaswa kuwaadhibu sana goli ya zile tulizoadhibu, kwa sababu dakika sio ya 20 na ngapi, 12 yule jamaa alipata red card. Sasa dakika ya 12 hadi dakika ya 90 kwa timu kama Coastal Union kumfunga goli moja, ina maana Coast alifanikiwa. Yaani mwenye Zaira kwenye ile game alifanikiwa sana kudominate wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba jana imecheza chini ya kiwango na imenikera kwa sababu zile ni mechi ambazo tulikuwa unajua mpaka sasa hivi tunapigania kumtoa Yanga nafasi ya juu kwa sababu tuliruhusu goli mbili za kufungwa. Kwa hiyo tulipaswa jana baada ya red card wachezaji wa Simba wafanye makubwa zaidi ya yale waliyofanya. Kwa sababu baada ya red card imepatikana tu goli moja na timu iko pungufu na kipindi cha pili tukaenda bila bila. Ule ni uchovu wa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji jana walicheza vibaya na hata ukiangalia walivyokuwa wana dominate mpira, yani utasema Simba ndo wako pungufu, wale jamaa Coast wameenea. Kwa hiyo ina maana ile Coastal Union walicheza kwa kiwango kikubwa sana kuliko Simba. Wakati wenyewe wako pungufu, Simba wameenea. Kwa hiyo Simba jana ilicheza vibaya sana. Cheza vibaya, vibaya, vibaya mno.
Wewe ulitegemea kuona goli ngapi baada ya Coastal Union kupata kadi nyekundu?
Coastal Union kwa kifupi ni mwembe wa uani wa Simba. Yaani Simba na Coast bana ni sawasawa na mwembe wa uani. Yaani tunajitikisiaga tunavyotaka. Unajua game ya mwisho ya Simba na Coast, Simba ndo ilimpa Saido, nani Coast imempa Saido kiatu kile cha ufungaji bora ni Coastal Union. Kwa hiyo Coast ilokupa kiatu huwezi kufunga goli tatu au kupungufu. Ina maana pale Simba alicheza chini ya kiwango. Tulitegemea baada ya red card ile Simba angefunga goli nyingi sana kwa sababu aliyeumia ni beki, sio forward, wala sio mchezaji wa mbele wala wakati, ni beki wa mwisho. Kwa hiyo nitegemea Simba tungemfunga Coast goli nyingi kwa sababu ni mwembe wetu wa uani na ni timu ndogo pia. Ushaelewa. Kwa hiyo nitegemea pale zitafungwa goli nyingi sana. Lakini ukiangalia jana mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa Ajibu wa Coastal Union. Ina maana Ajibu aliwakamata wachezaji wa Simba wote akawatia mfukoni. Sasa Ajibu ambaye tumemwacha sisi wenyewe kwa kiwango chake kibovu, yeye jana ndo anakuwa mchezaji shujaa kwa upande wangu niliyemuona aliyecheza vizuri. Kwa ina maana wachezaji wa Simba inabidi wajitathmini. Na ninashindwa kuwaelewa shida ni nini. Kila mara tunaongea hivi vijitathminini hawataki. Sasa sijui labda na sisi washabiki wa Simba tupewe, kama mimi napewa mamlaka pale. Kwa visi Simba inavyocheza wale jamaa kwanza uwapi chai, unawakata posho, unawakata na mshahara. Na ikiwezekana unawafanyisha mazoezi magumu hadi washike adabu. Kwa sababu wanacheza ovyo ovyo, timu ndogo ndogo. Sasa
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema Simba inacheza polepole sana tofauti na Yanga.
Timu nani Simba iko slow sana. Unajua Simba tulioizoea sisi ni Simba yenye kasi. Simba boli itembee, sasa hivi boli halitembei. Mpira uko slow. Yanga wako faster sana. Yanga wana wachezaji wenye maamuzi ya haraka, wako faster. Na sielewi sasa ni mfumo wa kocha anavyopanga au ni wachezaji wetu tu. Unajua kuna moment zikafikia kwa unamlaumu kocha kwenye kila kitu, lakini wakawa ni ubovu tu wa wachezaji tulionao wako slow. Kwa Kwa sababu ukiangalia jinsi Donald Ngoma anavyocheza, Fabrice Ngoma yuko slow pia. So mchezaji ambaye ana maamuzi haraka ile pa pa pa. Anachukua, amedribble, amepoze, anainua macho, anaangalia, ushanielewa. Ukimwangalia tena Chama yuko slow. Ina maana wale wachezaji akili yao ndio iko faster kuliko mwili. Kwamba akili iko faster, mwili uko slow. Wana maamuzi sahihi, lakini akili iko faster, mwili upo slow. Kwa hiyo kupata ule mpira kama wa Yanga wenye wachezaji ambao wako faster kimwili hadi kiakili ni kazi. Kwa hiyo tuendelee tu na mpira huu tuliouzoea, kwa kuwa tunapata matokeo basi tumshukuru Mungu.
Wanasema Simba bado haijapata muunganiko. Huu muunganiko mpaka mechi ya ngapi ndio tuone muunganiko huu unavyodhani wewe? Au shida ni nini pale Simba?
Muunganiko mimi naweza nikasema sio wachezaji uwanjani, ni kocha tu spirit yake ameshindwa kuwaunganisha wachezaji. Unajua Simba, timu yetu, muunganiko wa Simba ulipaswa kuanzia nje ya uwanja. Yaani kocha venye anavyoongea na wachezaji awape usawa, asimuoneshe huyu yuko juu ya mwenzake. Unajua kitendo cha kumfanya kwamba labda Kibu ni juu zaidi ya Onana, Chama yuko juu zaidi ya Saido au Saido yuko juu zaidi ya Chama, ushanielewa? Kinaleta mpasuko kwa wachezaji. Kila mmoja anatamani acheze kivyake vyake, amuoneshe kocha kiwango chake. Ukiangalia Simba icheze kitimu, kila mmoja anacheza kivyake, ushanielewa? Kwa hiyo hiyo pia ni makosa ya benchi la ufundi ambayo wanafanya, wanashindwa kuwaunganisha wachezaji kisaikolojia, wanawabomoa. Na ndio maana mimi nasema benchi la ufundi la Simba hii limefeli kwa sababu hizo. Hawaunganishi wachezaji, wachezaji kila mmoja anacheza kivyake.
Wewe ulitamani kuiona Simba ikicheza mpira wa aina gani?
Wenye muunganiko waungane wachezaji, lakini hata licha hivyo Simba iwe faster kidogo kwenye maamuzi wanapofika mstari wa kati. Simba iko slow kuanzia pale kati kwenda mbele, kila mmoja anacheza kivyake. Haya, Donald nani Fabrice Ngoma anapiga pasi nzuri, lakini mbele kila mmoja anataka awe Zizu, kila mmoja anataka awe Ronaldo, vipedali vingi. Wachezaji wamekuwa mastaa sana hadi wanaicost club. Onana tayari namuona kashapotea. This time Luis Miquissone naye anawaka. Na yetu kimsifia tena anapotea. Kwa ina maana wachezaji wetu wamelewa sana na sifa. Aidha nachokiona kingine wachezaji labda wamechoka. Wamechoka kwa sababu hawabadilishwi. Kwa hiyo ifikie momenti rotation pia kwa wachezaji iwepo ili anayeingia wawe wanapigania nafasi. Lakini kitendo cha kumpanga huyo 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 huyo, ina maana mchezaji anakuwa na uhakika anacheza vyovyote, si timu inashinda.
Kwa wewe Mchome, ulitamani mchezaji gani awe anabadilishwa badilishwa? Yaani kwamba nafasi gani ya uwanjani ya Simba ingeweza kubadilishwa ili kupata rotation?
Mi nafasi nayotamani nione mabadiliko ni nyuma. Nyuma kule. Wachezaji wamechoka sana. Unajua wanaopandisha mashambulizi Simba ni mabackline. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ndio wanapandisha mipira sana sana. Kwa sasa wale watu wamechoka, hawako faster tena, uwezo wa kukimbia na mpira kupeleka mashambulizi mbele hawana. Kwa hiyo ndio maana Simba inaonekana iko slow. Kwa hiyo hawa mabeki line wawili wao wanafanyia rotation, wanapumzishwa, anaingizwa mwingine, anacheza cheza hivyo hivyo. Hao wenyewe wakija watarudi na energy mpya, kwa Simba mpira utatembea. Lakini kitendo cha kuwashikilia wale wale ni sawa sawa tunatengeneza bomu. Walio benchi kiwango kinakufa, walio uwanjani wanachoka, kiwango kinashuka.
Ndio.
Hilo ndo tatizo kubwa.
Kwa mfano ukivuta tu picha ile Coast iliyocheza na Simba jana ingecheza na Yanga wapi?
Wangekufungwa goli nyingi sana kwa sababu Coast kama mchezaji wao star ni Ajibu. Coast angefungwa goli nyingi. Yaani Coast hana beki bora, hana forward, hana nini. Sasa kwa Yanga ile ilivyochachuka sasa wangewapiga hata goli 8 10. Kama wanawapiga goli 5 KMC, wanapiga nani, ile wanapiga. Coast Simba mbovu, Simba inacheza chini ya kiwango sana.
Simba inajua nini?
Wachezaji wamechoka, wapumzishe. Robertinho ameng'ang'ania. Wewe angalia, Inonga anapumzika akiwa majeruhi. Ile mechi ilikuwa na sababu gani ya kumwanzisha Inonga na Chamalon?
Labda anapata combination ya kikosi.
Sasa combination kwenye swala la backline Simba sishaonekana. Wafanye rotation kwa pale nyuma ishajulikana ni Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Chamaloni, Inonga. Wale ni mabeki ambao wanafahamika. Wafanyie rotation, anapumzishwa huyu, anachezeshwa mwingine. Yaani pale angetolewa labda Inonga akaachwa Chamaloni. Ushanielewa? Akatolewa labda Shomari Kapombe akaachwa Mohamed Hussein. Kipindi cha pili wakabadilishwa tena.